Na kikubwa ambacho leo tunaenda kujifunza au kujadiliana, kuwezeshana ni kuhusu mabadiliko ya sheria ya kodi ya mwaka 2026 27. Pamoja na hayo, tumekumbushana mambo mbalimbali yanayohusu wajibu wao na hudu kwa kazi ambao wanaifanya, hasa hasa kufanya kazi kwa weledi na kuwa waaminifu na kutokuwa wapokea rushwa, kwa sababu sheria inasema kwamba wa act faithful and uncorrupted. Pamoja na hayo pia tumepeana au tumekumbushana wajibu wao pia. Wao wanafanya kazi kwa niaba ya owner wa mzigo, kwa niaba ya mwenye mzigo. Kwa wana full responsibility, wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba shughuli zile ambazo mwenye mzigo alipaswa kuzifanya wao wanazifanya. Kama kukadiria, wakadirie na wawasilishe zile taarifa kwenye mfumo wa TANCIS. Kulipa kodi, walipe kodi kwa wakati, na kama taarifa zinaona kwamba zilikosewa au ule mzigo haukuja tena, basi wahakikishe zile documents walizoziingiza kwenye mfumo zinakamilika mpaka mwisho, na kama ambayo inaipaswa kuwa kuondolewa kwenye mfumo wafuate zile taratibu ambazo zinaziondosha zile documents ambazo hazihitajiki tena kwenye mfumo ziweze kuondoka, ili mfumo ubaki na taarifa.
Tumepata mabadiliko kuhusiana na sheria ambavyo imefanyiwa mabadiliko, sheria ya fedha kwa mwaka 2026 2027 inaenda sasa kutuweka katika hali ambayo sisi sasa mawakala wa forodha tunaenda kuijua na kujua vile ambavyo tulikuwa hatujui, ambavyo vitatuwezesha sisi sasa ni kuweza kuisaidia Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kukusanya mapato yake kwa usahihi, kwa sababu kwanza itakuwa inafanya kazi na watu ambao wanaelewa forodha ni nini na wanaelewa sheria inayotumika kwenye forodha.
Ni jambo zuri watu kushiriki na kujua, ili kujua namna gani ya kuwashauri wateja wetu wanapoingiza mizigo hapa nchini.